Niliwawacha kama bado wako hivyo hivyo, bado watabaki tu hivyo hivyo.
Wii. Haubadiliki daktari. Si tuwabebe tu tuwatupe nje.
Hatuwezi watupa nje. Nataka kuleta surprise ingine kwanza.
Gani tena?
Wewe utaona
Daktari.
kama sijawatupa.
Wamekauka lakini wanapumua.
Yeah.
Hey, daktari we mkali man.
Unaweza kuwa umerogwa na hujui.
Mtu learn lesson.
Sasa ukiona vitu venye huyu amesaidika unaona ukweli pia mimi maybe
Yeah.
Yeah.
nimerogwa.
Yes.
You never know.
Sasa bwana hakuwa anajua everything. Mwanamke ndiye alikuwa anatuma, anatumia bwana picha.
Hao ni maconman mashupavu sana.
Unaona? Sasa ndio maana nataka nilete bwana yeye pia namleta hapa akuja ajione.
Ajione vile alikuwa anafikiria ni conman mkali upande wangu, kumbe naye anakoniwa.
Yes. Yeah. Ehe.
Ai.
Sasa acha tuendeni tuangalie, na ndio tunaanza. Nataka leo nimalizane na wewe na upate mali zako zote.
Amen.
Yes.
Sasa hapa ni pa nini? Hii ni damu ama ni nini daktari?
Hiyo ni vile tu umesema.
Nini?
Hiyo ni damu vile tu umesema hivyo.
Inakaa
Ya mtu ama ya mnyama? Yeah.
Hiyo ni damu ya mtu. So unaona hapo kuna shimo.
Daktari.
Yes. Sasa hapo kuna mali zake, kuna nyoka hapo, kuna vitu.
So ni shingo la mtu linawekwa hapo linatolewa.
Hapo inakuja hapo, akishachinja watu huko anakuja analeta damu hapo, inanyonya damu ya watu.
nini?
Nyoka.
We?
Wanaenda wanaua watu, wanaleta damu hapo.
So unataka kuniambia ndani ya hapa kuna nyoka ndani?
Yes, sio nyoka moja, sio nyoka moja.
Daktari, twende. Twende.
Sawa. Hiyo nyoka nitaimaliza kutoka leo.
Ai, mi hapo usiniite tena. Daktari usiniite hapa.
Kuja.
Usiniite hapa. Kwenye madhabahu ya watu daktari.
Mbona unaogopa? Rizy P, usiseme nishughulikie watu. Si watu wanataka kufika. Sasa ukifika lazima ufuate masharti zangu. Kama huwezi nisikiza kwa simu, unataka ufike na unaogopa.
Hapa daktari nimesimamia hapa panatosha, si ndio?
Kutoka saa hii sasa utakuwa uko mbali na mimi nikifanya kazi.
Daktari.
Tutaelewana.
Sawa, sawa basi.
Yes.
Hapa I think it's enough.
Baba, nimekuja mbele yako kutoka leo hii. Hii nyoka ambayo iko hapa ndani naimaliza nguvu na ninaiua.
Jina la Yesu.
Hakuna siku moja tena hii nyoka itatoka. Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie na nipe nguvu. Arigiding.
Yeah, daktari, ni kama inawika huko ndani unaisikia?
Hiyo nimemalizana na yeye. Hakuna siku yoyote tena utapata kama kila kitu kama imefanyika kwa hii boma.
Hey. Boma yenyewe nzuri lakini mani imefanywa mambo ina masaibu mengi.
Hiyo maneno ya hiyo nyoka. Lakini iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Zipi usiangalie huko.
Very dark. Hii imetengenezwa.
Iko sawa. Huyu ni shatengeneza.
Oh, mbona daktari hujanishughulikia?
Wewe pia nitakutengeneza.
Atakushughulikia tukimaliza kila kitu.
Nitakushughulikia. Wacha tumalizane na wewe kwanza.
Cause mimi zinanilemea lemea ovyo ovyo.
Ndio maana unaona kama zinakulemea. Sina kama Rizy P anasonga. Unaona?
Atakusaidia.
Sasa wacha tuendeni.
Turudi huko ama tuende na hapa?
Kila la huko.
Twende na huko. Twende tuna huko.
Hata hizi sufuria naziogopa.
Hizi ni chakula tu zimepita.
Ah, hizi sufuria inakaa hivyo.
Fikiria hiyo ng'ombe yako inakaa vizuri. Daktari huyu ameombea hii mali yake kweli?
Huh?
Hii ng'ombe yako.
Ameiona?
Umeita sasa?
Ya, kila kitu nishapata.
Ng'ombe, mimi ndio sasa mwenye wewe. Mimi ndio mwenye wewe.
Hii vile inakaa poa.
Hiyo inatoa maziwa. Nakwambia hiyo inatoa maziwa.
Inatoa lita ngapi?
Hiyo inatoa maziwa mingi.
Kama lita ngapi?
Hii kama leo hii leo ilitoa lita 7.
Wow.
7 liters.
Yeah.
Hey, hey.
Lita 7.
Iko sawa man. Iko sawa. Ng'ombe.
Sasa unajua sasa hapo itabidi uone vile utasaidia.
Kopoa? I am your new owner. You will be dealing with me.
Sasa huyu
Sawa sawa. Utakuwa ukideal na mimi kwa wewe ni wangu.
naona huyu sasa kutoka leo huyu ndio mwenye.
Mtu
Isije nakuja kuikamua alafu kidogo hivi inanibonda.
Naitakasa kutoka leo.
Daktari, chunga isikugonge.
Kuna mwenye itagonga nani? Mimi niko na power ya control kila kitu. Tunaona wewe kuja uguze nione kama itatulia.
Siwezi, sikaribi.
Juu hauna nguvu ya control. Mimi niko na nguvu ambayo ya control kila kitu. Kutoka leo hakuna mtu atakuja hapa tena kulinda kitu ingine kama sio huyu. Na kutakasa kutoka leo kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, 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 amen. Na kubariki kutoka leo. Utaanza kutoa maziwa mingi na uzae watoto kubwa na uzae kwa kila mapacha mapacha.
Kwanza mapacha mapacha hivi daktari.
Nimeomba kama nimesikia kama anataka kuzaa mapacha mapacha. Na utoe maziwa mingi. Hiyo kwa lita 7 ambayo unatoa, utaanza kutoa lita 15.
Tayari ongeze 3.
Kwa kila siku.
Basi.
Utakuwa unatoa maziwa asubuhi saa 12 na jioni saa 12.
Sipio nini hiyo ng'ombe vile imenyamaza.
Inakaa vizuri, ni karembo.
Yes.
Yani kama inatusikiza kabisa.
Amen.
Amen.
Inanisikiza wewe, uende nione kama atakusikiza.
Ng'ombe bye.
Kama uko na nguvu. Sasa hiyo
Then lakini for now hata sitadeal na hizi, naenda kuleta wafanyakazi wengine wa deal nazo. As for me, I don't come closer.
sasa twende huko. Nilikwambia vizuri, nataka huyo mwanaume nimlete. Huyo pasta wako.
Okay.
Yes, twende pale.
Mike.
Huyo Mike wako.
Daktari, hii ni nini hiyo ya yellow? Zipi tunaweza kanyaga uchawi huku mimi nimekuogopa. Hiyo ya yellow ni si mazingaumbwe daktari?
Hapa kila kitu ishatakaswa.
Recipe, saizi kitu yenye iko hapa yote nimemalizana nayo.
Hata ikiwa mbaya sasa hivi
Yes, saizi hakuna.
Okay.
Penye tumebaki nayo ni nyumba. Hii hapo hiyo hela pia tushamalizana.
Tena unasema tunaenda kukutana na nani?
Hussein.
anaenda kukupea bwana yako.
Hussein.
Si bwanako mwenye mali.
Mi wangu alikuwa Mike, ako kwa Hussein.
Sasa
Mike ulijua wapi?
Mike,
Mike?
Si hivyo ndio alinifanyia introduction via online.
real name ni Mike lakini ni Hussein.
Lakini
Twende.
Kila bibi ako na jina yake.
Twende.
watu wamenifanyisha kazi man.
Usijali. Usijali.
So kumaanisha hata watu walikuwa tu ni walevi wakijifanya ati ni mapastors.
Sasa ndio maana nawaambianga watu tafadhali. Msione pesa zenye wako hapa nje. Ukisikia pesa mwenye anakuomba pesa, pesa anakudanganya. Huyo pesa anakudanganya.
Wameninyanyasa.
Huyo pesa anakudanganya.
Wameninyanyasa sana.
Unaona? Kuja mimi mwenyewe, mimi nitakusaidia. Ukiona kama pesa anakudanganya, mara pesa anakuambia mara sijui. Huyo ni mtu mwenye ako na plan zake. Anataka kunyang'anya vitu. So wewe uona kama pasta anakudanganya.
Daktari, wewe nirudishie tu mali yangu kwa usipo nani taipataje hii mali?
Mali unapata. Sasa unaona kama leo umepata hadi ng'ombe. Umepata ng'ombe ngapi?
Mzee ni ng'ombe.
Sasa leo umepata hadi ng'ombe.
Maji.
Sasa wewe mambo zako zinaenda vizuri. Wewe unaendelea kupata vitu zako. Unaona? So inamaanisha wewe hauna stress. Na hufai kuwa na stress.
Sina stress but at the same time bado niko nayo kwa sababu naona na recollect mali yangu but at the same time bado na deal na nguvu za giza, unaona? So si ati niko,
Unajua wewe deal na hizo, una deal nazo. Kuna yenye si niko na wewe.
najua wewe unafanya unazitoa, lakini sasa unaona mimi niko mwoga ndani yazo.
Usiogope. Ndio maana nakwambia kama uko na
Naogopa.
Kusaidia.
mimi usiogope, nitakusaidia.
Daktari, naogopa.
Twende.
Ukiogopa sasa, ukipata unaogopa hivyo, kama kuna mtu anaogopa, ungesema kuombea kwa simu na angetakasa kila kitu, lakini wewe usijali.
Yeah. Kama unajua unaogopa hivyo. Unaona? Kama kuna mwenye anaogopa.
Kuna watu wanaogopanga hata wataki kuona ama kuficha familia wasinini,
Unaona? Usikuje. Wewe nipigie simu. Ungejua ungepigia simu ingekusaidia haraka.
Lakini nilitaka kujionea kwa macho, napenda
lakini venye alikuwa na huyu ni kama Thomas. She's like Thomas.
Oh, ulikuwa unataka kujionea.
kujionea kwa macho. I like seeing my things.
Sasa nikuulize, kama tujaendelea sasa, unaweza mwambia aje wenye ukapo nje wenye hujaonea? Wenye wanataka kujionea.
Watu wenye wanataka kujionea kama mimi, just come. But kama unataka kuhudumiwa kwa online, please just call him and he will do that you.
Na kama wanaogopa, anaona shida.
Lakini ukiwa mwoga kama mimi, stay away from it cause chenye ninajionea mimi ukweli naogopa.
Na naogopa.
Naogopa.
Sawa.
Daktari, hata wewe naye ni ngatu.
Lakini
Kama unajaribu hizo nguvu zote zenye nimesikia alafu wewe uko sawa nazo, nakuheshimu daktari.
Ndio maana nilikwambia mimi nilitoka hapa nikaenda kujiongezana nguvu.
God is great.
Sasa mimi saizi niko na, nimekuambia vizuri niko na power ya kuona kitu.
We daktari, kwani gari tena imeletwa?
Nikwambia mambo huko kuna mambo. Sasa mimi naona vitu.
Okay.
Sasa penye sijaenda naonanga kwanza, namaliza zile nguvu, nikienda pale hizi nafasi.
Sasa hizi huku ndani tunarudi wafungulisha hawa watu ama tunawabeba vile wamekauka tu waweke nje?
Hatuwezi wabeba, nilikwambia vizuri, lazima nitawafungulia kwanza. Kisha wafungulia sasa tunataka kuingia ndani.
Okay.
Yes.
Lakini wacha nisongeshe gari kidogo daktari, nakupata huko ndani.
Unataka kuingiza ndani gari kwanza? Oh, sawa sawa.
Aya. Lakini daktari nakuamini man, kama niko na gari yangu alafu sasa nyumba ya pili.
Yaani nikuulize, ulikuwa unadhania kuna mwenye anaweza kuja achukue tena?
What? Sikuwa naamini ya kwamba kunayo, lakini sasa unajua bado sijaamini niko nayo bado.
Ndio.
So it's both sides.
Kuna mwenye alikusumbua vile ulienda nayo?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kuna mwenye alikusumbua? Ukaa nayo, ukalala nayo tena. Kwa leo sio umekuja nayo. Kuna mwenye alikusimamisha kwa barabara?
Hakuna.
Hakuna. Umedrive vizuri.
Ya, nasikia tu poa na gari langu.
Mimi ndio maana naambia watu kuna vitu zingine zenye mnaona na macho zenyu. Huyu jana nilimpea gari, ndiye amedrive hadi leo amefika nayo hapa.
Gari na nyumba.
Sasa nyumba pia nilimpea. Saizi pia nataka kumpea nyumba.
Imagine.
Sasa wacha tuingie ndani tuone next nini.
Tashukuru sana daktari, tumalizana na hii kazi.
Yes, nikwambia saizi sasa mimi vitu zangu tu action. Tunaendelea action na tunaendelea.
Sawa.
Yes. Niliwawacha kama bado wako hivyo hivyo. Bado watabaki tu hivyo hivyo.
Haubadiliki daktari. Si tuwabebe tu tuwatupe nje.
Hatuwezi watupa nje. Nataka kuleta surprise nyingine kwanza.
Gani tena?
Wewe utaona.
Daktari.
Kama sijawatupa.
Wamekauka lakini wanapumua.
Yeah.
Hey, daktari mkali man.
Yes.
They are breathing but stiff.
Wacha tu niwafungulie kwanza.
Yes. Okay.
Yes.
Bora wasifunguke waanze kuwa violent. Wafunguke but wanyamaze tu.
Kama hiyo ni tabia zao. Lakini kama niko na wewe, mbona uko na wasiwasi?
Yeah, watu wana midomo man. Watu wanapiga mdomo mpaka unaogopa wakifunguliwa watafanya nini?
Kai, tangu kama wako hivi.
Yes.
Imagine.
Kama niko na wewe usiogope.
Ui, daktari saidia.
Unawahurumia.
Anasema saidie vitu hivi.
Kulingana na hiyo mdomo yao. Hiyo mdomo yao mimi naona tu vizuri wanyamaze.
Arigiding.
Ish.
Wao wanachanganyikiwa.
Bado mko na hiyo mdomo yenu.
Hata nikae kwa Maggy.
Eh.
Bado mko na mdomo ama sasa mtaongea?
Kwangu acha nikae chini hata mimi nisikie vizuri na kwangu.
Bado mko na mdomo?
Bado watasema kwamba nyumba ni ya pesa babake.
Hmm? Ulisema, nataka kukuuliza swali. Ulisema nyumba ulijenga na pesa, nyumba ulinunua na pesa nani?
Ile pesa nilirithi kwa babangu alipoanga.
Oh. Kama bado huwezi ongea, wacha kwanza nikuletee surprise nyingine hapa.
Daktari, hiyo ni pesa ya babake ama ni pesa yangu?
Pesa yako.
Alafu anaongea vitu gani hapa huyu? Vile ana mtoto amejaa kiburi.
Nikuulize swali.
Wewe utashinda ukiniuliza ulize swali. Si uulize kama unauliza.
Ile ndio kanisa ambayo ulikuwa unatumia huyu ati ni kanisa ndio inajenga.
Mimi namtumia picha ya kanisa kwani mimi naenda kanisa?
Yes, tumeona huko nyuma umejenga vibanda zako huko zenye ulikuwa natumia kwamba ni kanisa.
Mimi nilikutumia picha, mimi tuwajuana naye na wapi?
Sasa si ile kanisa yenye nilipata kwa simu ndio ulikuwa una, kumbe ni wewe ulikuwa unatumia bwana. Na bwana ananitumia.
Neno Mungu. Kamuulize kwani mimi na mahusiano yako na huyo mwanaume lazima.
Sasa wewe unaona ni kama kupata bwana yako ni ngumu.
Hauko kwa kipenzi cha moyo cha huu.
Mimi ni kipenzi cha moyo chake. Sasa naweka
Sasa si ndio hiyo ndio
Anataka nini?
hivyo hivyo hivyo
ilikuwa.
Huyu anataka nini?
vile ulikuwa unajua wewe ni bibi, hivyo hivyo ulikuwa unajua wewe ni bibi, kamuulize yeye.
Unataka madharau nini? Wewe umefunza huyo mtoto wako adabu huyu.
Mimi saizi hata sitaki kuwa bwana, sitaki bwana na sitaki kuwa bibi.
Mtoto ni wako.
Nataka tu mali yangu.
Na nikuulize swali.
Mani.
Na bado tutasema tunakuuliza swali bado. Na huyu bwana yako yuko wapi?
Bwana yupi?
Alikuwa anamuita Hussein ama alikuwa anamuita nani?
Huyo mwenye uliba mwale yako. Huyo seni wako.
Kwani siku ile nilitoka naye, si nilikuachia?
Mtoto mmoja ama.
Kwani nilitoka naye?
Uliniachia nilikuwa nimpeleke wapi? Mimi ni mali zangu nafuatiliza na nitakuandama mpaka siku ya mwisho wewe utanijua mimi ni nani.
Wewe mwenyewe si ndio ulikuwa unashindilia ukilia mume mume, usiniulie bibi, usiniulie bibi. Bwana bwana. Ah, sasa huko huko nilikuachia.
Mimi ni mali yangu yenye ulikuwa unamponyoka nayo, hiyo ndio nafuata na mimi. Siwezi kuachia hata peni mimi.
Unajua unaona hiyo mdomo yako? Unaona hiyo mdomo wako ndio maana nilikuweka statue. Na bado ni kama hiyo bado ikutoshi.
Haijapungua, unaiona?
Bado uko tu na kelele.
Hiyo ni kama mdomo
Kwani Mungu akifunga mdomo ni nyamaza ama nini?
Yaani uko tu na mdomo.
weka zip. Mimi ni wa kuwekwa tu zip every time.
Unajua naweza kuweka ukuwe bubu milele na milele.
Unamsikia? Unasikia?
Nasikia bibi wanacheka.
Hebu daktari wafunze, ni kama hawaelewi na they will not confess until you make them.
Wewe.
Confess nini kwanza?
Naongea na nyinyi na bado mnaniongelesha vibaya.
Amconfess ya kwamba hii nyumba ni mali yangu.
Si ndio?
Hiyo ni maneno yenu wakubwa.
Daktari, please, can you deal with them for my sake?
Yes. Unajua wanafanya nakasirika sana.
But ukikasirika unapita nao.
Pasu.
Unawacha hivyo. Ni kama hata anani affect na mazinga umbwe zake. Daktari, hebu zimisha watu.
Unajua kitu kinanibo, huyu mtoto anacheka. Na unacheka mbele yangu.
Ulikuwa unataka lie? Kwani kuna hapa kuna mtu amekufa ndiye alie? Wewe aomboleze nani? Kuna mtu amkufa hapa hivi, umesikia kuna matanga ndiye aomboleze.
Daktari. Na unawacha tu wanakujibu vile wanakujibu na umenyamaza. Unangoja nini?
Unaniongelesha vibaya we mama.
Mimi sikuongeleze vibaya na kuna kwambia kweli.
Ndio nakuuliza tena.
Mimi Naongea kweli.
Nakuuliza tena ya mwisho.
Wataka alie, kuna maombolezi.
Nakuuliza tena ya mwisho. Ndio nakuuliza tena ya mwisho.
Uliza.
Pesa hii nyumba yenye ulinunua hiyo nyumba ulitoa wapi?
Language hao watu wanaelewa daktari ni wa kuwakunisha.
Nimechoka.
Make them itch. Wakunishe hawa. Wakijikuna tu vizuri vile inafaa. Hata utauliza swali wataanza kujisema.
Wacha niangalie ni saa ngapi.
Unawapea nafasi sana mpaka wanajibu vile wanataka, wanajisikia.
Hadi wananibo.
Hebu wakunishe.
Wacha niwaletee hiyo surprise yako.
Hiyo kukauka inaonekana haina nguvu kama kukunika.
Wacha niwaletee surprise.
Hiyo si surprise. Kwanza wajikune, waombe surprise.
Wacha niletee surprise kwanza.
Ngewakuna kwanza. Ona kiburi imejaa hapa daktari. Mimi nitakaa nao hivyo.
Tunakaa na wewe, tunakaa na wewe.
Wewe nyamaza.
Daktari.
Wewe mtoto wacha kucheka mbele yangu.
Daktari.
Cheka tena ya mwisho. Cheka tena.
Daktari.
Nisikie sauti yako tena ukicheka.
Mama, rafiki yako ni nani?
Na rafiki za nani?
Arigiding.